Okay. Continue.
Hii kitu inasema Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country.
It's ridiculous.
People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Yeah.
Kalonzo Musyoka ni mwenye hasira sana, na hii ni baada ya yeye kuweza kutembelea mojawapo ya barabara ambayo President Ruto alilaunch 2 days ago, ambayo ni Emali to Matiliku Road ambayo alilaunch 2 days ago. Na kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba President Ruto aliamua kuchezea Wakenya hasa wa hili eneo kwamba anawatengenezea barabara lakini hamna kitu ambacho kilitendeka pale. Na alisema hivi, "Shockingly, all the big machinery is gone and no work has begun. This pattern repeats itself across the country. A regime more interested in grand launches and photo opportunities than in actual progress. Projects are announced with fanfare, but people are left waiting for real work to happen. This is why the whole country sings one term as our second national anthem." Na mkikumbuka vyema kabisa, a few months ago kuna huyu kaka ambaye anaitwa Morara Kebaso ambaye alikuwa akifanya Vampire Diaries ya kuexpose serikali ya Kenya, hasa Kenya Kwanza government, kwa kulaunch projects ambazo ni za story ya jaba. Na hivi sasa Kalonzo Musyoka ameamua kuchukua huo mkondo, na hii ni njia mojawapo ya kuonyesha udhaifu wa hii serikali ya Kenya Kwanza government, kama inaweza launch barabara ya Emali to Matiliku pale na inakuwa kwamba hamna kitu ambacho kinaendelea pale, yani walikuwa wanafanya PR itaweza kumpa support mwafaka kutoka kwa Kenya ambao hawataki serikali ya Kenya Kwanza.